Was Job. And that man was perfect. Nataka neno was perfect. Kiingereza anaposema perfect anazungumzia kitu cha asilimia ngapi? 100. Was perfect, yaani 100% anaishi katika viwango ambavyo Mungu anataka. Halo, Bwana apewe sifa. Kwa lugha nyingine, Mungu wa mbinguni anahitaji tuishi katika viwango 100%. Halo jamani, tumeelewana? Tunasikilizana? Mungu wa mbinguni anahitaji tuishi katika viwango vya ubora wa 100% katika maadili, katika tabia. Sio leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa. No, anahitaji tuishi katika viwango vya 100%. 100. Yaani nikisema kuanzia leo nafunga kinywa, simwongee mtu, simwongee mtu. Kuanzia leo sisengei, sisengei. Kuanzia leo situkani, situkani. 100%. Maana tunapozungumzia haki, haki ni kuwa na viwango vya kimaadili. Viwango vya nini? Kimaadili. Anapoangalia shetani ndani ya rafu, anaangalia maadili. Haangalii anajua kukemea, anajua kufunga. Nisikize kwa makini. Anajua kusoma neno, anaangalia maadili, moral ndio inamtisha. Bwana apewe sifa. Anaangalia nini? Moral, maadili. Kwa Mungu anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Kwa nini Mungu anamtambulisha huyu mtu kwa shetani? Ukisoma chini kule, anamtambulisha kwa shetani, maana Mungu anataka kuonyesha kwamba pamoja na kwamba uliasi ukashuka duniani ukavuruga, lakini na mtu mmoja huwezi. Bwana apewe sifa. Nina mtu mmoja huwezi duniani, na yeye ni Ayubu. Bwana apewe sifa. Ayubu ambia huko duniani fanya ufanyavyo, utakutana kigongo. Ayubu huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu anaishi kwenye 100% ya maadili. Bwana apewe sifa. Anaishi 100% ya maadili, na kitu ambacho Mungu anakiangalia kwa mwanadamu ni maadili. Na haya maadili ni nini? Ni zao ya wokovu, ni zao la wokovu. Tunapookoka tunapewa haki. Kumbuka Biblia inasema tulikuwa tumeoza, si ndio? Tulikuwa hatufai, vinywa vyetu vimejaa nini? Laana na uchafu. Bwana apewe sifa. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu ambaye anakwenda msalabani alikuwa hana uchafu. Nisikilize kwa makini. Alikuwa hana nini? Uchafu. Anachukua uchafu wa Antoni, anaenda nao wapi? Msalabani. Anachukua usafi wake Yesu, anapeleka kwa Antoni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Antoni anahesabiwa usafi kwa njia ya imani. Bwana apewe sifa. Kwa kitendo cha kumwamini nani? Yesu. Antoni anakuwa safi. Usafi wa Yesu unahamia kwa Antoni, uchafu wa Antoni unahamia kwa Yesu. Kwa hiyo tunapokea haki kwa mujibu wa imani, sio mujibu wa sheria. Bwana apewe sifa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukishampa Yesu maisha, tunapokea haki, tunapokea mbegu ya kuwa na moyo, ya kuwa nini? Ya kuwa na viwango, quality ya viwango bora inazaliwa ndani yako. Na ndio maana ukiokoka unashangaa automatically kuna vitu unavikataa. Why? Kuna mbegu imezaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mbegu imepandwa muda huo, inaitwa haki, ambayo hiyo shetani akiangalia hawezi kupambana na haki. Wangapi wamenielewa? Wangapi nimewacha? Ninaomba nifundishe, lakini ninaomba Nifundishe na uelewe. Na si uelewe tu kwa sababu umesikia nimesema. Uelewe kwa kuyaishi haya ninayosema. Bwana apewe sifa. Itaniwia raha sana kufundisha na kuendelea kutumia viwango na kutafuta Mungu kukufundisha kama unaelewa. Na unachokifundishwa unakiishi. Sio unafundishwa unasema amen alafu unatoka kwenda kuishi basi pesa. Inatuumiza. Sikufichi, kuna kipindi nilifikiri nikasema hii kazi naenda kufanya kwingine. Na kwenda kwingine. Ilifika niliwaza. Niliwaza. Why? Kwa sababu unafundisha alafu yanayotokea ni tofauti. Yaani unafundisha. Yaani hapa tu ninaweza nikasema nikamsifia Anton. Akatuapa tukatoka hapa ikawa mada. Kwa nini nikamsifia Anton? Kwa nini nikamsifia Anton? Ana nini Anton? Kwa nini nikamsifia Anton? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa yeye. Yanaenda nazunguka nazunguka, yanazunguka, makombora yanazunguka. Ukija kusikia ndio ya midomo ambayo inafanya nini? Miguu inafanya nini? Inakimbilia nini? Kumwaga damu. Unaweza ukafa. Na kuna Wakristo wengine hatuna hapa kwa sababu ya midomo ya watu. Bwana apewe sifa. Na ninashukuru Mungu. Next inayofuata, ninakuhakikishia inayofuata before December, kama no changes, kuna watu tutawasimamisha hapa na watasema nimemsingizia fulani hiki na hiki na hiki hapa, na tunamwatenga, na wakirudia tunafukuza. Before December. Hii naomba ichukue, iandike. Iandike kwenye kitabu chako. Alafu uangalie kama hakutabadilika mtu fulani kupitia somo hili ambalo tunalifundisha kwa damu, kwa jasho la damu, kuna action lazima kanisa lichukue. Hello? Beta mkawa wawili. Wangapi? Wawili ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini mnakwenda wapi? Kuliko kuwa na maelfu ya watu ambao wanaishia jehanamu ya moto. Bwana apewe sifa. Jehanamu ya moto. Na bahati mbaya maneno au vitu vinafanyika, alafu automatically vinarudi kwa wachungaji, kama vinakuja tu visharudi tena pale pale, tunashangaa kumbe mmesema wenyewe uko gizani, lakini mtashangaa tu vimerudi kwa mchungaji. Nishafika tayari. Kimefika fikaje? Sijui kimefikaje. Tunabakia tu kucheka sisi. Na kama nakwambia ninaogopa kuongea mimi hata na washirika wa hapa kwa sababu too much maneno. Hakuna neno la Mungu, kuna nini? Maneno. Na nafundisha kwa uchungu, nikisema kabisa kwa uchungu kabisa kwamba naomba tutoke hapo, maana hatuna pigo lingine ndani ya kanisa. Hili ndio pigo kubwa. Haya mengine wazizi na nini ni wachache, lakini hili linakula nusu kanisa au kanisa zima. Hili la maneno linakula. Na likishakula hili, mambo mengine hayo, uzinzi, ulevi, hii kupigana vinatokea huko. Yaani tayari kuna steering ameanzia mbali. Na ndio maana ukisoma Yakobo anasema mtu mwenye uwezo wa kushiriki nini? Ni nani huyo mtu? Ni nani huyo mtu? Anasema ni sisi. Ni nani huyo mtu? Asante sana. Asante sana. Soma Biblia Bwana Yakobo uelewe. Ni mkamilifu. Maana yake ni kwamba yuko asilimia ngapi? 100. Tukirudi kwa Ayubu pale tumwangalie, Biblia inasema was a perfect, perfect man. Perfect man. Yaani hana chochote, yaani perfect. Mungu anajisifia, mwambie shetani nenda kajaribu. Shetani anaenda anapiga. Ayubu anabakia asema hata pasipo mwili huu nitamwona nani? Bwana. Hakukengeuka. Jamani, ile ilikuwa ni vita ya nani? Ayubu. Ya ana kwa ana. Mke wake akamwambia, mume wangu tukufuru. Akawa wewe naona unaongea kama wanawake wapumbavu. Wakaja kina Elifazi Mtemani, wakakaa siku 3. Come on, Bwana apewe sifa. Siku ngapi? Hawaongei. Yaani wakiangalia jinsi jamaa alivyo na viwango alivyokuwa navyo vya kiroho, wanamwangalia leo hii, yaani Tunavisomaga juu juu, alafu tunakimbizana tu kama vile tunakimbiza mwenge. Ayubu, ukisoma wale rafiki zake walimuona kwa mbali kama kituko fulani, maana alikuwa hana kucha za kujikunia, zimenyofoka, anajikunia na nini? Maguzi, anatoa harufu. Mwanamke kachoka harufu, anamwambia tukana ufe, kachoka harufu. Siku tatu jamaa anashindwa kusema chochote. Wakipima huyo, wakajaribu nini kimetokea? Bwana, hivi tuambie umefanya dhambi gani? Ayubu akamwambia, wewe, mimi sina chochote nilichofanya, sina chochote, sijui chochote mimi. Haki, maana kipima katika viwango vyake yuko vizuri. Hello, wangapi wananielewa? Biblia inasema was a perfect man. Ayubu, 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 quality alikuwa nayo si ya kawaida. Sasa tunapozungumzia haki, tunapozungumzia nini? Haki. Rumi 3:21 nisome pale mpaka 26. Tumepokea haki tulipookoka kwa njia ya imani, tunahesabiwa haki. Sisi ilikuwa si mali yetu hiyo, sio ya kwetu hiyo, lakini kuna mtu kafanya kazi. Umetoka huko maporini, umetoka kwenye ushirikina, kakuleta hapa mtu fulani, alafu anahitaji utulie hapo, unatoka tena nje. Hebu soma mara moja.
Neno la Mungu linasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria,
Ndio hiyo haki ya Mungu jamani, hivyo viwango vya ubora vya maadili ni vya nani? Rudia tena, ni vya nani? Mbona mnielewi? Ni vya nani? Ni naposema haki ya Mungu, maana yake tunapendaga kuwapa haki ya Mungu, haki ya Mungu. Unajua maana yake? Tunazungumzia ubora wa maadili ya Mungu. Sawa? Haki ya Mungu ilikuwa nini? Imedhihirika.
inashuhudiwa na Torati na manabii.
Yes.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani ndani ya nani? Kwa wote,
kwa wote waaminio,
kwa wote waaminio.
maana hakuna tofauti,
Hakuna tofauti.
kwa sababu wote walifanya dhambi, kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Wote wamefanya dhambi. Yes. Endelea. Endelea.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu alikwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake,
Au mpatanisho katika damu yake.
ili aonyeshe haki yake
Aonyeshe haki yake Mungu.
kwa sababu ya kujiachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Bwana apewe sifa. Umeona hapo? Yaani dhambi zote zilizofanywa duniani zote zikabebwa na Yesu. Zikabebwa na nani? Na Yesu. Akaenda nazo Golgotha. Alafu ile haki ambayo alikuwa nayo yeye akaivua, akakupa wewe. Nimesema ile haki unapookoka, haki hiyo, moral, hayo maadili yanakuja kwako kwa njia ya mbegu. Mbegu unaipanda alafu inafanya nini? Inafanya nini? Inafanya nini? Hiyo mbegu ya kuwa na maadili inahamia kwako. Bwana apewe sifa. Inahamia kwako.
Na tunapojifunza neno, tunapoomba, tunaizidisha hiyo mbegu kukua. Bwana apewe sifa. Kufanya nini? Kukua. Na ndio maana tunakusanyika, maana tunataka hii haki ithibitike ndani ya maisha yetu. Na hii haki ndiyo moja ya silaha ambayo tunatumia kupambana na shetani. Halo? Sijui umeelewa vizuri? Tunapoingia kwenye vita yoyote, na kufundisha tena, hatushindi vita kwa sababu tunajua kufunga, tunajua kukemea. Tunashinda vita kwa sababu ya silaha za ubora wetu tulizo nazo, na moja ya silaha ni haki. Maana yake ni kwamba shetani anachoangalia ni hatia. Ni nini? Hatia. Wapi una hatia? Wapi una shitaka? Alafu anapiga kutumia hiyo hatia. Sasa unapokuwa na haki, means kwamba no hatia, hakuna mwanya wa kushtakiwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaingia kwenye vita automatically pasipo kuogopa chochote. Yaani hata kama hujaomba, basi una haki, unachomoka bila wasiwasi. Tena wakati wanakuja kupambana, we unalala. Why? Haki. Naomba tukasome Isaya sura ya 32. Isaya 32, nisomee mstari wa 15. 32:15. Isaya. Isaya. Isaya 32:15. Ndio.
Hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Ehe. Ehe. Asante, endelea. Endelea.
Ndipo hukumu itakaa katika jangwa, na haki itakaa katika shamba lizaalo sana.
Ndio.
Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni
Amani, utulivu na matumaini daima.
na matumaini daima.
Umeona? Anasemaje? Shamba lizaalo sana litahesabiwa nini? Msitu. Si ndio? Haki itakaa kwenye nini? Eh? Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba nikusomee. Ndipo hukumu itakaa katika jangwa, sehemu ambayo haina uzalisho wowote, hapo itakaa hukumu. Na hapa ndipo tunapofundisha. Ninaposema hukumu itakaa kwenye jangwa, maana yake ni sehemu ambayo haina uhai. Ndani ya mtu ambaye hana uhai, tutegemee hukumu. Halo? Umeelewa vizuri? Hukumu inakaa ndani ya mtu ambaye hamna uhai. Lakini kwa yule mtu ambaye kuna uhai, yaani mwanzoni ulikuwa hujaokoka, sikiza kwa makini. Unapookoka unatokea mabadiliko kutoka jangwa kwenda shamba. Bwana apewe sifa. Kutoka nini? Jangwani kwenda shamba. Tena shamba lizaalo sana, sio la kawaida. Bwana apewe sifa. Shamba lizaalo sana, halizai kidogo, linazaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asema hukumu itakaa kwenye jangwa, haki itakaa katika shamba lizaalo sana, na kazi ya haki, usikize kwa makini, kazi ya haki itakuwa ni utulivu